Andika kuonesha kwamba haitakiwi kufanya fujo. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii. Mtume kalala pale, lakini bado imewekwa aya kwamba mkija hapa muwe na adabu, msinyanyue sauti zenu. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na adabu alizotufundisha Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Manake huko kunyanyua sauti kutapelekea kupomoka amali zenu, ibada zenu zote, hali ya kuwa hamtambui. Kumbe amali zenu zote zimepomoshwa. Ukiuliza maswali, umepomoshwa na nini? Na kutokuwa na adabu tu, kunyanyua sauti mbele za mtume na nini. Mwenyezi Mungu amekasirika, ameona nyinyi watu hamna maana. Kwa utaona adabu ni kitu cha kwanza. Kisha anasema qad ya'lamu Allahu alladhina tasallaluna minkum liwadha, hakika anajua Mwenyezi Mungu kuwajua wale ambao wanashoropoka miongoni mwenu nyinyi kwa kujificha, wale ambao wanachomoka chomoka hivi. Hata tukikaa hivi kama jambo la kheri, kuna watu wengine wanachomoka chomoka, ndio atasallul kwa lugha ya Kiarabu maana yake kuchomoka. Sasa Mwenyezi Mungu pia anasema anawajua watu wa aina hiyo pia, hawana ujanja kwamba wao wamechomoka, Mungu hawajui, la, anawajua wale wanaondoka bila ruhusa kwa kujificha jificha. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri yake Mungu na mtumewe, antusibahum fitna, usije ukawapata wao msukosuko, fitna yani balaa, usije akapata na misukosuko akapata na balaa, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu yenye kutiwa uchungu fil akhirah, huko akhira. Wasije wakapata msukosuko mabala hapa ulimwenguni, au wakapatwa na adhabu iliyotiwa uchungu yenye kuumiza huko akhera. Ala ehe, inna lillahi ma fi samawati wal ard, hakika ni vya Mwenyezi Mungu vyote vilivyo katika mbingu na ardhi, vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad ya'lamu ma antum alayhi, hakika anajua yale mlionayo, yani ayuha almukallafun, ninyi ambao mmekalifishwa kisheria, anayajua yale mlionayo min al-imani wan nifaq, ambayo ni imani na nifaq. Hii min bayania hii, unaweza ukafasiri kama vile imani au unafiki, au unaweza kusema ambayo ni imani na unafiki. Ndio ibara ambayo tumepokea kwa mashehe zetu. Manake hicho ambacho nyinyi mnacho inawezekana ikawa ni katika imani au unafiki. Ukiwa na imani, Mungu anajua kama wewe una imani, na ikiwa huna imani una unafiki, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mnafiki. Wa yauma yurja'una ilayhi, na siku watakaporejezwa kwake, fayunabbiuhum bima amilu, atawaambia yale walioyafanya katika kheri na shari, atawaambia yote waliyofanya katika kheri na shari. Wallahu bikulli shay'in alim, wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, min a'malihim wa ghairiha, katika matendo yao na asiyokuwa matendo yao. Mwenyezi Mungu alim, ni mjuzi, anajua kila kitu, hakuna ambacho Mungu hakijui. Yaani hakuna mtu anaweza kufanya jambo afu akajifanya Mungu atakuwa kwa hili, sidhani kama atakuwa anajua Mungu. Mungu anajua, ni alim ala wazni fa'il, ni katika mubalagha wa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno. Hakusema wallahu ala bikulli shay'in alim, hakusema hivyo. Wallahu bikulli Shay'in alim. Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni mjuzi mno, yaani anakijua kitu kwa undani, anakijua sana, anakielewa zaidi kuliko unavyokielewa wewe ambao unakishangaa kitu hicho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fayusibuhum ala alhasanat, kwa hiyo atawalipa juu ya yale mambo yao mema ambayo wameyafanya hapo ulimwenguni. Wa yuaqibuhum ala sayiat, na atawatesa na kuadhibu juu ya makosa ambayo wameyafanya mambo mabaya katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Katika maisha ya mwanadamu, kila anapokaa ajue safari yake ya mbele kuna mawili: kuna kwenda kulipwa juu ya ulioyafanya mema, kuna kwenda kuadhibiwa juu ya mabaya uliyofanya pia. Ni vitu viwili lazima viishi tu. Hata ukitembea barabarani hivi, wewe unafanya hesabu kwamba ikitokea lolote hapa, nimegongwa ni gari, nimefanyaje, nimekufa, basi kuna nitalipwa juu ya mema yangu. Jema lolote ulilofanya Mwenyezi Mungu anakulipa, lakini baya lolote ulilofanya Mwenyezi Mungu atakuadhibu kwayo. Tena yule ambaye Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake, rejea ikiwa ametubia mapema kabla ya kufa kwake, basi Mwenyezi Mungu atakubali toba yake. Insha Allah Taala. Kwa leo tukomeshee hapa, kwa sababu tunataka kufungua darasa tu biidhnillahi taala. Siku ya Jumamosi tutaendelea, siku ya Ijumaa tutapumzika, ndio kawaida yetu. Siku ya Jumamosi tutaendelea na darasa letu na sura inayofuata. Kuna mtu mmoja alikuja asubuhi nyumbani akataka kwamba angalau tungeingiza katikati ile Suratul Munafiqin, tuingiza sasa, sijui kitu gani wala anataka tufanye hivyo, tutaangalia namna gani ya kufanya, kama tunaweza tukaisoma mara moja kisha tukaendelea na wallahu.